Yaani katika mechi ya Medeama, marudiano yenu kufuzu, hakuna kiingilio.
Ndio.
Kiongozi wenu ameshanunua tiketi zote na ukivaa tu jezi ya Yanga moja kwa moja unapita getini bila usumbufu wowote. Sasa nyinyi mnapoelekea kwenda kumuua Medeama, hiyo taarifa umeipokeaje?
Kwanza tumepokea kwa furaha, na mimi kwa kuwa ndo nimeisikia na nimeiona, napokea kwa amani na raha mustarehe, kwa sababu tajiri hawezi kuwa muhindi. Umeelewa vizuri? Duniani hakuna tajiri muhindi. Mimi ndo nakwambia hivyo. Duniani tajiri kumpata muhindi sijui, mimi sijui. Umeelewa vizuri? Muhindi unampata anauza kababu, kachori, tambuu, unaona bana, pilipili. Umeelewa vizuri? Gofu ndo michezo yake. Umeelewa vizuri? Lakini kumsikia tajiri muhindi anadhamini timu ya mpira wa miguu, tajiri muhindi anadhamini timu ya mpira wa miguu duniani, wala hakuna hilo, mpaka utatembea mashariki na magharibi na mpaka kitakuja kiyama, muhindi hawezi kupewa timu kumiliki, yani kumiliki timu duniani hawezi kupewa timu. Umeelewa vizuri?
Ongeza kiingilio chenu bure na hapa nguvu kiasi gani?
Ewa, ndio maana ninakuja huko huko. Wewe unanikata, unaona.
Maana unapenda kuwakandia wenzako.
Sio kuwakandia, ni akili ya Bunuwasi. Umeelewa vizuri? Mimi siwezi nikamsifia Bunuwasi na wakati yuko pale pale. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nisifia vipi? Yaani najua huyu anafanya kitu ambacho anaenda anaoga alafu anaenda kulala katika matope. Sasa si bora usioge. Hiyo akili matope. Umeelewa vizuri? Mimi naongea tajiri, tajiri ukimsikia Mwarabu yuko sehemu, nakupa. Ukisikia Mwarabu yuko sehemu ya mpira, weka tayari. Na ndo timu zote huko duniani sasa hivi wanashika Waarabu. Kwa sababu Mwarabu yeye afikiri ziki. Afikiri kwamba hela hana. Visima tu yeye anachota hela, anapeleka mle. Yaani hazina kazi. Unajua kuna hela zina kazi na kuna hela hazina kazi. Mwarabu hela zake hazina kazi. Kwa sababu gani? Yaani ziko nyingi, ziko chini ya ardhi. Yeye anachukua mafuta anaenda kuuza. Sasa nikirudi katika huo mchezo, bosi wetu kutangaza kiingilio jezi. Sasa hapa asio na jezi asiende uwanjani.
Ndio amesema Ahmed Ally asiye na jezi asiende uwanjani. Maana I mean Ally Kamwe.
Ahmed Ally ule mtajie mtu anayetangaza upatu unatangazia hapa.
Usikate. I mean Ally Kamwe, sawa. Ally Kamwe kasema kwamba kiingilio ni jezi, kasisitiza kabisa.
Ewa. Umeelewa vizuri eh? Msemaji kasema. Yaani ukisikia msemaji nani?
Kwani Ahmed sio msemaji lakini sitakosea sana.
Yuko wapi?
Ahmed
Yule kama gari inayopita mitaani kuzoa taka, Ahmed Ally. Kama gari inayopita mitaani kuzoa taka. Umeelewa vizuri?
basi tuzungumzie Ally Kamwe.
Tunazungumzia mtu mwenye akili zake hapa. Hapa tunazungumzia mtu mwenye akili zake, mwenye vein, yani veins kubwa na mwenye, yani mwenye timamu, mwenye degree ni Shabani Ali Kamwe. Umeelewa? Msemaji mwenye klabu yenye akili duniani na yenye akili Tanzania. Umeelewa vizuri? Kasema kwamba hakuna mtu akija kiingilio ni jezi, ni kweli. Ikiwa mwana Yanga unakosaje jezi? Wewe ikiwa shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga unakosaje jezi? Utakuwa na akili timamu? Hauna akili timamu. Yani hata jezi, yani hata jezi ya Yanga wewe ukose. Yani ina maana wewe unaipendaje Yanga sasa? Unataka yani, afu unakaa unalaumu sasa hiyo timu, unalaumu vipi? Yani wewe unapata nguvu gani?
Tena sio jezi, jezi original.
Sio jezi tu kwenda kwa Shabani Ali nani Shabani Ali Asumani kwenda kununua. Umeelewa vizuri? Nenda kanunue jengo duka GSM. Nenda kanunue duka la makao makuu ya Yanga. Jezi sio mradi jezi, kanunue jezi yenye quality, yenye ambayo original. Sio kanunue jezi taulo ya jezi unakuja nayo unasema kwa ina nembo ya hapa ya Yanga, hata mimi nitakutia bakola. Mimi nikikuona maka siku hiyo mimi nitakuwepo. Mimi nitakutia bakola tu. Umeelewa vizuri?
Sasa utakuwepo kutoka kwenye kilinge kuna shikilia hapo.
Hiyo mechi mimi ngoja nitaiongelea, mbona una haraka? Usiwe na haraka, mimi nitakuwepo hiyo mechi hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake sasa, hiyo hamasa ya kwanza, hamasa ndio hamasa yenye akili. Umeelewa vizuri? Kwanza nashukuru uongozi umesikia yale tuliokuwa tunayasema mashabiki, au mimi niliokuwa nalilia mzee wa Kilinge. Ulinioji mara ya mwisho nikasema viongozi wangu hamasa wasifanye sherehe.
Punguzeni sherehe.
Umeelewa vizuri? Nilisema hiyo kauli hiyo, wasifanye sherehe. Mimi ninaomba, uliniambia unawashauri nini? Nikaambia hawa wasifanye sherehe. Huu mchezo wa do or die. Twendeni serious. Maana yake uongozi wangu sikivu. Hizi klipu zinatembea na wamesikia na wametekeleza. Shabani Ali Kamwe jana nimemsikia msemaji anasema hatufanyi sherehe hii, tunamwendea mtu kimya kimya. Umeelewa? Hamasa walioweka ni ya kiingilio, ina maana nini?
Free.
Free.
Umeelewa? Lakini free yenyewe uje na nini?
Na jezi.
Na jezi. Sijui unaelewa vizuri eh? Tunaenda pale. Na jezi yenyewe uje nayo jezi original. Sio jezi unakuja nchobua kwapa. Unakuja na jezi original. Umeelewa vizuri? Tunaenda kuingia pale. Kwa sababu huwezi kuiangalia Yanga bure, afu jezi una shilingi 2000 uliomchangia nani sijui nani pale, sijui nani, sijui. Umeelewa vizuri? Twende pale na jezi original. Sasa basi ukirudi katika hilo jambo, mimi nawapongeza kwanza viongozi kwa jambo walilofanya, kwa sababu nimeona Mosi Katumbi kafanya hilo mchezo maalumu na anataka pointi muhimu. Umeelewa vizuri? Maana yake akasema wote napeleka bure, mwende mkaingie bure. Lakini nasisitiza lingine, wenyewe kuna lugha moja nakuambia bure kudoroja.
Ndio nini?
Bure kudoroja. Bure inaweza ikawa ikakugharimu wakati mwingine. Umeelewa? Usipopangilia mipango. Sawa? Ni vipi naongea hivyo? Tumeshaambiwa bure. Tusiwe na mawazo ya tiketi. Tusiwe na mawazo nauli ni 500 tu watu tulio kwa Dar es Salaam hapa.
600.
600 tu. Kokote unakotokea ni 600 tu. Umeelewa? Hapa mtu asiwe na mawazo yoyote. Umeelewa? Tuwe na mawazo sasa ya kupambana huku tunakokea viungu. Umeelewa vizuri? Tunakokea viungu. Tusikimbilie bure tu. Tukokee viungu, hiyo hela ya tiketi hiyo sasa. Hiyo hela ya tiketi sasa. Umeelewa vizuri? Ile kwa unataka utoe kwenye tiketi kule. Toa kwenye viungu. Dua na sala msikitini, kanisani, wapi tunaiombea timu yetu ifanyeje? Ipate matokeo siku hiyo. Alafu tunamwombea na halali apate matokeo kule apige. Umeelewa vizuri? Tuinuane hiyo. Umeelewa vizuri? Ina maana hapo itakuwa sisi tunakaa sehemu salama. Hiyo ndio timu ya mpira. Timu ya mpira inapotafuta kitu na timu kubwa yoyote inapotafuta kitu, hawaendi kutafuta benibati, hawaendi kutafuta nini nini.
Musondo amepigaje hapo?
Yaani unajua unapotafuta yani unapotafuta Mr. Misondo, wewe sasa unatafuta wauni. Umeelewa vizuri? Ndio maana nikwambia ile klabu ya wauni, klabu ya machizi, lazima na wasanii wake wauni na machizi. Umeelewa vizuri? Wewe uweze kuvaa makoti yale ukaenda kwa baba yako. Wewe ninakuuliza wewe. Ndio ninakuja mimi kuoa sasa nimevaa vile. Yani ninakuja mimi sasa kukuoa wewe, sasa ninakuja kwenu. Wewe unaenda kunitambulisha baba yako atanipokea? Atanipokea? Umeelewa vizuri? Hawezi kunipokea, unashindwa kujibu tu, hawezi kunipokea. Umeelewa vizuri? Yaani tafasiri yake ni mavazi ya kiuni. Unaona watu wewe jinsi walivyo. Sisi tunamtambulisha video analysis, wao wanatambulisha Mr. Misondo. Sisi tunamtambulisha mchezaji, umeelewa?
Mfaani.
Wao wanazindua nini?
Nafani.
Makoti. Unaona machizi wanavyokuwepo. Hiyo ndo ndondonga, ukisikia Bunuwasi ndo hiyo. Yaani sawasawa, yani sijui nisemeje. Unajua kitu ukitaka timu ya mpira lazima uwe na mipango. Ukitaka timu ya mpira lazima uwe na akili kichwani. Ukitaka timu ya mpira inabidi utoke kwenye upatu uende wapi? Kwenye ukweli. Injinia sasa hivi anazidi kupewa vyeo tu huko kafu. Anazidi kupewa vyeo tu kila aina.
Na kwa mjumbe wa AFCON msimamizi.
Umeelewa vizuri? Msimamizi. Umeelewa vizuri? Chani, Afconi, umeelewa? Haijawahi kutokea hapa Tanzania. Haijawahi kutokea toka lika na lika toka enzi hiyo. Sasa ndio ujue. Umeelewa? Yaani ujue kwanza ukiangalia hivi hapa, huyu na rais wa TFF nani mwenye akili zake? Kama umpate uinjinia. Ndio ana vision ambayo kuongoza mpira. Huyu kakaa tu kama kitu kama upepo tu. Alhamdulillah, family. Umeelewa vizuri? Ndio ujue klabu ya mpira yoyote wenyewe wenye akili wanaangalia mbona hii Yanga ikoje kwa ndani ya muda mfupi, na alafu anaangalia engineer ni nani, engineer kafanya nini, na engineer mpira huu kaenda kuchukua wapi? Mpira engineer kachukua Ulaya, uongozi kauleta wapi? Kauleta Afrika. Inatakiwa mpira uende hivi. Yaani yule engineer hajaja kubadilisha mpira Tanzania, kaja kubadilisha mpira Afrika, Afrika mzima, na ndio maana kapewa, na ndio maana anazidi kupewa uongozi. Na bado mimi nimekuambia hivyo, na nitabiria engineer, na nitabiria engineer atakuwa rais wa CAF. Yaani engineer atakuwa rais wa CAF wa baadaye. Yaani amini haya maneno yangu, tunza haya maneno. Umeelewa? Sasa klabu ya mpira inatoka kwenye propaganda, inakuja kwenye ukweli. Ndo yale Yanga Afrika wameshoacha sherehe sasa. Wameweka matarumbeta chini, wanataka kufanya kazi sasa. Hii ndo kazi ilikuwa nalilia mimi. Tufanye kazi, sio sherehe sherehe, show mazindiko. Mpira hauna kusema jamani, twendeni mtaa kwa mtaa, mpira huko hivyo. Mpira ni watu kusema tu katika media kama hivi. Jamani njoeni uwanjani.
Twendeni tukacheze mpira, twendeni mkaangalie mpira, twendeni mkashangilie mpira. Basi watu wanafanyaje? Wanakuja sababu wana Yanga waelevu, utaona siku hiyo watafurika pale. Umeelewa?
Ah, na wajua hata kwenye finali nakumbuka.
Na ndio maana nakwambia mvua inakunguta na watu wako humo humo na simu zao zinaloa, watu hawajali, wako pale.
Na mvua ilikuwa inanyesha kweli.
Sasa Makolo hawezi kuelewa hilo, umeelewa? Makolo hawezi kufanya
Lakini nao viingilio 3,000 kama bure tu.
nani?
Makolo unaweka wewe.
Kiingilio shilingi ngapi?
3,000 kama bure tu.
Kama bure. Wewe kiingilio 3,000 bure.
3,000 jamani.
Kiingilio 3,000 bure.
Kama bure tu.
Kama sio bure. Nakuuliza kama sio bure. Umeelewa vizuri? Ndio maana nikakwambia vipi? Tajiri hakuna tajiri Muhindi. Wahindi wafanyakazi tu wa majumbani, wafagiaji. Yaani ukisikia Muhindi yeye, yani yeye kimataifa anatumikisha tu kufagia. Umeelewa vizuri? Yaani Muhindi hakuna rekodi ya kumpata Muhindi tajiri. Muhindi unampata kwenye neno la uhuni, chupli chupli. Umeelewa vizuri? Yeye kama ile mechi muhimu, shilingi 3,000 na wachukulia watu na wadhulumu, wanaenda kuangalia mpira gani sasa? Wanaenda kuangalia mpira gani? Wanaenda kuangalia ile kombolela, butuo kwa wenzao.
Wewe uone wewe Simba Benchika imekuwa ya moto.
Iko wapi? Ile ni sawasawa mtu aliofia wapi? Yaani sawasawa mtu kafia Masaki. Umeelewa vizuri eh? Na aliofia Charambe Mbagala huko. Umeelewa vizuri eh? Alafu unasema wakule muhimu, yani wakule kafa vizuri, wa huku kafa vibaya. Umeelewa? Ni sawasawa vile vile unaenda kununua jeneza sawa la milioni 2, la milioni 3. Umeelewa? Na suti. Alafu mimi umenunua jeneza la shilingi 50,000. Umeelewa vizuri eh? Na suti ya shilingi 20,000. Sijui unapaelewa hapo?
Nakupata.
Unaenda kuwazika. Wote baba mmoja ndugu mmoja tu. Maiti ipendeze hata siku moja. Anayesema maiti inapendeza huyo chizi. Maiti ipendezi. Kama inapendeza maiti afe yeye. Alafu tumpendezeshe tukampaka makeup.
Ona, ona.
Ndio sasa na Simba.
Hivi.
Ehe.
Ona, jana Skudu Makudubela.